Kwa jina naitwa Ikande Lema, ni fiziotherapia katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Idara ya fiziotherapia inashughulika na kufanya usaili wa mgonjwa, uchunguzi na kutoa matibabu kulingana na tatizo la mgonjwa. Idara yetu inatoa matibabu kwa wagonjwa wa ndani na wagonjwa wa nje. Kwa wagonjwa wa ndani, tunatoa matibabu kwa wagonjwa ambao wamefanyiwa upasuaji mkubwa wa kufungua kifua, lakini pia na wagonjwa ambao wamepata matibabu ya kuzibua mishipa ya damu. Pia tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wamewekewa vifaa mbalimbali vya kuweza kusaidia moyo kufanya kazi yake vizuri. Tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wamepata shida ya kiharusi, aidha wakiwa hospitalini au wakiwa majumbani au wakiwa wameletwa kutoka mahospitali mengine. Pia tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wana changamoto ya mfumo wa upumuaji. Mara nyingi wagonjwa wa moyo huwa wanapata changamoto nyingi za mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo wanapokuja kwetu sisi kama fiziotherapia tunahakikisha kwamba tunawasaidia ili changamoto zote za mfumo wa upumuaji ziweze kuondoka na kuisha kabisa. Tunatoa pia huduma kwa watoto ambao wana matatizo ya moyo lakini wamechelewa katika makuzi yao kutokana na changamoto za mtindio wa ubongo ambayo ni cerebral palsy, au kutokana na changamoto za tahaira ya akili mental retarded, au kutokana na changamoto za mwili kwa mfano kama muscular dystrophy, na watoto ambao wana changamoto za makuzi bila sababu nyingine ikiwa ni sababu tu ya tatizo la moyo, delayed milestone. Pia wagonjwa hawa tunawasaidia pale wanapokuwa wanalalamika kuwa na maumivu mbalimbali katika viungio vya miili yao ambavyo vinasababishwa na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, kuna magonjwa kama degenerative diseases nyingi kama arthritis, wengine wanapata osteoarthritis, wengine wanapata juvenile arthritis na magonjwa mbalimbali ambayo yanashambulia mifupa na viungio vyake. Pia wakiwa wamelazwa hospitalini, sisi kama fiziotherapia tunawapa huduma ya kuhakikisha kwamba wanapata nafuu ya kupona kabisa au tunawaondolea kabisa maumivu yao. Wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji wanakuwa na vipindi vya kukaa hospitalini. Baada ya kuruhusiwa, tunaendelea kuwaona wagonjwa hawa na kuwapa matibabu wakiwa kama wagonjwa wa nje. Wanakuwa wanakuja kliniki, tunawaona, tunawatibia na tunawapa vitu vya kufanya nyumbani, na baadaye tunawapangia tarehe nyingine ya kuja. Wagonjwa wengine tunaowaona ni wagonjwa wa moyo ambao wamewekewa vifaa mbalimbali lakini wanalalamika kuwa na maumivu, kwa mfano kama maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu katika viungio mbalimbali, maumivu katika misuli yao, maumivu ya maeneo mbalimbali ya mwili ambayo yanawasababisha wanashindwa kufanya kazi zao ipasavyo. Wagonjwa hawa wote pia tunawaona. Pia tunawashauri wagonjwa wote wa moyo ambao wana changamoto mbalimbali, kwa mfano maumivu katika mgongo, shingo, kiuno, viungio mbalimbali vya mwili, misuli na maeneo mengine ya mwili ambayo yanawafanya washindwe kufanya kazi zao vizuri, waje katika kliniki zetu kwa ajili ya kupata matibabu ya fiziotherapia. Kwenye kliniki yetu ya fiziotherapia tuna vifaa vingi vya kisasa na vizuri na ambavyo vinatenda kazi vizuri bila kuathiri tatizo la moyo la mgonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba hawa wagonjwa wote ambao wanapata changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji fiziotherapia wanakuja kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete.